Fanya hivyo, kwani Mwenyezi Mungu yu hai milele. Ndugu Waislamu, tuliishi ndani ya darsa, ndani ya semina ya siku 30, tukijifunza takwa, tukijifunza uchamungu. Tulihurumiana ndani ya mwezi wa Ramadhani, tulipendana ndani ya mwezi wa Ramadhani, tulisaidiana ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuliunga udugu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tulifanya mema mengi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuliacha maovu mengi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kinachotakiwa ni kuyaendeleza yale mema yote ambayo tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kurudi katika maasi na kutenda dhambi kwa namna yoyote ile ni mtu kujiharibia ibada zake, lakini pia mtu kuharibu lengo ambalo analokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kufunga kwetu, Mwenyezi Mungu alituambia la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hautapatikana ucha Mungu kwa kurejea katika maasi baada ya Ramadhani. Ni hasara kubwa kurejea katika maasi baada ya Ramadhani. Tujitahidi na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuishi maisha ya Ramadhani mpaka tunakutana na Ramadhani nyingine. Kufanya hivyo ndiko kufikiwa kwa lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikusudia. Ibadallah, kwa hakika leo ulimwengu umeharibika, machafu yamekuwa mengi na mabalaa yamekuwa mengi na maradhi pia yamekuwa mengi. Ni kwa sababu ya chumo za wanadamu wenyewe. Mmomonyoko wa maadili tulionao unapelekea kupunguza neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu wa la'allahum yarji'un. Kumedhihiri maharibiko na machafuko bara na baharini ni kwa sababu ya yale yachumwayo na mikono ya watu. Sisi wenyewe ndio ambao tunafanya machafuko na mabadiliko haya tulionayo ni kwa sababu ya yale maasi na dhambi ambazo tuzifanyazo katika maisha yetu ya kila siku. Turejee katika maadili. Mabadiliko ya tabia nyoyo tulizonazo zinapelekea kuharibu neema tulizonazo. Tupambane na mabadiliko ya tabia nyoyo, turudi katika yale ambayo ayapendayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo dunia imeharibika na fasadi imekuwa kubwa. Mbali nawe mwambie ni sana. Tazama balaa la ushoga na ubasha ambalo leo mataifa makubwa na wakubwa duniani wamekuwa wakilipigia debe na kuliona ni kama jambo linalofaa na kushinikiza hata mataifa mengine pia kutenda matendo haya ya ushoga ambayo humkasirisha na kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao sote kwa pamoja tunatakiwa tupambane ili dunia iendelee kubaki salama. Alliwat min akbari alkabair, kutenda matendo ya wanaume kwa wanaume, kuendeana wao kwa wao ni katika madhambi makubwa kabisa. Wa min almubiqat, na ni katika mambo ambayo yenye kuangamiza. Tutaangamia, tutapotea. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahma zake hushinda ghadhabu zake, na hizo ndizo ambazo zinatufanya hata leo tuendelee kuishi katika uso wa ardhi, ni kwa sababu ya rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukatae machafu haya, tuwalinde watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, tuwalee watoto wetu katika maadili. Ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia njema. Dini si kuswali pekee, si kufunga pekee, si kutoa zaka pekee, si kwenda hija pekee. Hizo ni nguzo tu katika Uislamu, lakini dini yenyewe ni al-khuluqun, ni kule kuwa na maadili, kuwa na tabia njema. Tuhakikishe kwamba jamii yetu Inaleleka katika maadili, inafuata maadili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuamrisha. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika siku ya leo. Siku ya leo ni siku tukufu, ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza na kutuwezesha kuitekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ni siku ya kupiga takbira kila mahala, barabarani, katika maduka yetu, masokoni, kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si siku ya maasiya. Tuwatahadharishe vijana wetu kwenda maeneo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vijana wanajipanga kwenda beach, banat wa banin, watoto wa kike na watoto wa kiume. Tuangalie mabinti zetu, tusiwachanganye na watoto wa kiume, na watoto wa kiume tusiwachanganye na watoto wa kike, wakaenda kujimwaga kwenye bichi mbalimbali wakitenda matendo yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasikia mipango yao ya kukodi magari na kuelekea huko, lakini wale ni watoto wetu sote. Tusiwape fursa ya kufanya hayo katika siku ya Eid kama ya leo. Man asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu fi yawmi al-Eid. Tumeelezwa kwamba mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Eid basi ni kama vile amemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Hili ni jambo kubwa sana. Ndugu Islamu, niwakumbushe pia tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, tuendelee kujenga utaifa wa nchi yetu. Amani ni jambo kubwa sana katika nchi, lakini tuendelee pia kumwombea sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya kwa ajili ya Watanzania. Kumwombea dua yeye na serikali ni neema kwa raia. Viongozi ni lazima waombewe, wasipoombewa wakiharibikiwa, madhara huwa ni makubwa kwa nchi na raia kwa ujumla wake. Kwa hiyo kumwombea rais ni jambo muhimu sana na viongozi wengine, lakini kuendelea kuiombea nchi yetu, amani yake iendelee. Amani ni jambo kubwa sana. Amani ikipotea mahala popote, kuirejesha ni kazi kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu amejenga mahusiano mazuri kati ya dini zilizopo. Mwenyezi Mungu amejenga mahusiano mazuri kati ya kabila na kabila, kanda na kanda, na mahusiano ya kila namna ambayo yanatupelekea kila mmoja kuishi kwa amani akimwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Viashiria vya amani vya namna yote ile tusivikubali. Amani ndiyo inatupa fursa ya kufanya ibada zetu. Amani ndiyo inatupa fursa ya kuendesha maisha yetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani ya Tanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaimarishe viongozi wetu wa dini. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atuwezeshe kuishi katika yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba zitakabali funga zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazee wetu waliotangulia, hasa katika siku ya leo. Farham amwatana wa amwata almuslimin, warehemu maiti zetu hasa na maiti wa Waislamu wote. Ya Rabbi, tupe radhi za wazazi wetu. Ya Rabbi, tupe mahusiano na ndugu na familia zetu. Ya Rabbi, tuwezeshe kuishi katika yale ambayo uyapendayo na kuyaridhia. Birahmatika wa anta arhamur rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.